Mbali na Nyumbani. Kipindi hicho kikiletwa kwenu na Qudra Abdul Online TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin.
Amin.
Ndugu wa Kiislam mnaofuatilia channel yetu Qudra Abdul Online TV, tukiwa kuna kipindi ambacho ni Mbali na Nyumbani. Siku hii ya leo tumetembelea katika nyumba ya mmoja miongoni mwa Waislamu wakazi ambao wanaopatikana katika nchi hii ya Ufaransa, tukiwa katika kuzungumzia mawili matatu ambayo yanayonasibiana na dini yetu hii ya Uislamu, kadhalika hasa katika mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani. Kabla ya yote, tuanze kwanza kumpa nafasi ndugu yetu aweze kujitambulisha yeye ni nani. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Isa Ramadhani, ni mzaliwa wa Buyenzi, barabara 17 namba 46. Nizaliwa Buyenzi.
Naam, Bwana Isa Ramadhani, ni kiasi cha muda gani ambapo umeweza kuwasili katika nchi hii ya Ufaransa?
Kwa leo nina miaka 10 tuko huku Ufaransa.
Miaka 10 ambayo umeishi ndani ya hii nchi ya Ufaransa, nadhani kwamba kuna mengi ambayo tayari umekwisha yaona, ni mambo mengi sana ambayo umeshajiri. Na sasa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo na madhumuni ambayo tumependa kukutembeleeni ni kuweza kujua ni changamoto zipi ambazo mnazozipata ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, sawa na kipindi chetu Mbali na Nyumbani. Ni yapi ambayo unaona kwamba ni magumu au ni mepesi yanayopatikana katika nchi hii ya Ufaransa kwako wewe kama Muislamu unayeishi ndani ya Ufaransa na kwa miaka mingi?
Naam. Tukiongelea kuhusu ugumu, kuna ugumu baina ya aina nyingi, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani matatizo tunakutana, changamoto kubwa tunakutana nayo ni kipindi cha kupata futari, kwa maana muda unakuwa ni mdogo, mchana unakuwa mrefu. Maana tukiongelea mchana kuwa mrefu, swaumu inaanza alfajiri ya saa 10:30 mpaka tunakuja kupata muda wa kufuturu inakwisha kuwa saa 3:30 usiku. Yaani katika kukutana na hiyo hali inafikia wakati mwingine unakuwa umeshachoka, umetaabika, yani unashindwa kujua hata uanzie wapi. Lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unalazimika kufanya hicho kitu kwa ajili ni malipo kutoka kwake Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kunako changamoto kubwa ya kwanza ambayo tunayoipata au mnayoipata katika nchi hii ya Ufaransa au watu ambao wako katika nchi za nje, ya kwanza ni hiyo ambayo ni kuweza kuchukua muda mrefu hali ya kuwa mnasaumu. Ama kutokana na hali hiyo, vipi kutokana na hali ya hewa? Je, inawezekana mtu akawa amefunga kwa muda mrefu lakini hali ya hewa ikawa inaruhusu labda kiubaridi, kiupole, mtu akawa yumo ndani ya saumu kwa muda mrefu lakini asihisi saumu kutokana na hali ya hewa. Hilo unasema vipi kuhusikana na hilo, sawa na hali ya hewa?
Kwa kweli toka mimi nafika hapa Ufaransa sijawahi kukutana na Ramadhani ambayo ilishafikia wakati wa hali ya hewa nzuri, kipindi cha wakati wa baridi. Mara nyingi hapa tunafika wakati wa jua. Yaani jua kwanza, alhamdulillah, tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huyu tumeipokea Ramadhani kwa wakati mzuri. Tunaweza kusema kama ni wakati mzuri, maana jua halijawa hali sana kivile. Lakini kwa changamoto za Ramadhani kwa kweli hapa kwenye hizi nchi za Europe, ukisikia kama Muislamu mwenyewe hapa Mweurope anafunga na anafunga, kwa kweli huyo anatakia, kwa kweli anamuogopa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza kutuambia kuna baadhi ya Waislamu ambao wako hapa, ima mnashughulika nao makazini au wako tu Waislamu ambao Hawadiriki ndani ya mwezi wa Ramadhani kufunga na wanafahamu kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa sisi wa toka Afrika siwezi kusema kama juu sijawahi kuwaona ambao ni wale wazao wa kusema ni Waislamu, walitoka nyumbani ni Waislamu, ila tulistabika na maajabu kuona watu wa Arabu ndo tutoka nyumbani kwa tunajua kama ndo watu wenye dini, wenye kujua kama Uislamu, ila shekhe, ukija kufika kwenye kazi huko utatamani ulie, maana wenyewe hata saumu hawajui wala hawajui hata kama inakuwa ina exist. Utasikia tu mtu anakuambia umefunga. Ah, sawa bana, mimi siwezi kufunga juu naona kama siwezi kutumika na nifunge juu na nikisema nitumike na nifunge naona sintaviweza.
Naam.
Unamuuliza, lakini kweli wewe ni mtoto wa Kiislamu? Akamwambia mimi ni mtoto wa Kiislamu. Basi ukimwambia na niona kama unatukanisha Waislamu mbele ya makafiri. Akamwambia lakini mimi ni Muislamu, mimi kila kufunga siwezi kufunga.
Naam.
Hasali, hafai kitu kimoja, na ukimkutana mbele za watu anajiita kama ni Muislamu.
Ni wito upi ambao unaweza kuwanadia ndugu zako Waislamu ambao wanaopatikana katika hizi nchi za kigeni kuhusikana na mwezi huu wa Ramadhani?
Kwa kweli, kwa mimi naweza nikawasihi wasiipendi dunia sana, maana dunia ni mapito. Sote hapa tuko duniani hapa, tujue kama tunapita, hakuna matabaki hapa duniani. Palikuwepo wababu zetu, tunawasikia walikuwepo, waliondoka mpaka leo kuna mtu anakuja anajua kama nikija Ufaransa au nikija Ulaya nimefika peponi. Hapana, na watu wanakufa. Ndio mtu asikia hayo mifano yao akina hawa mifano akina Jacques Chirac wamekufa, ndio walikuwa rais wa nchi zamani kipindi hicho. Kama waliondoka wao, itakuwa wewe ndio hutoondoka na utakufa. Mimi nitawasihi vijana wenye walitoka kama walitoka kule nyumbani Afrika wanakuja kutafuta maisha huku, wasikimbizani sana na maisha mpaka wakamsahau Mwenyezi Mungu. Wakumbuke kama Mwenyezi Mungu, maana kama aliweka hapa duniani, aliweka hapa duniani ili wamwabudu na wafuate ambayo kile Mwenyezi Mungu anataka wakifuate.
Huu ni usia wa ndugu yetu ambaye anayetupa kuhusikana na watu, tusighurike na dunia tukasahau akhera, kwa sababu matendo mema au Uislamu wetu ndio utakaotufaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana. Ni Qudra Abdul Online TV ambayo imetembelea kwako kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusikana na mazito ambayo mnayokutana nayo katika nchi hii ya Ulaya.
Naam, wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nami nashukuru sana.
Qudra Abdul TV, da'wa, elimu na maendeleo.